Kuna redio moja mara nyingi inasikika siku hizi mpaka kwenye baadhi ya mipaka yetu kwa majirani zetu. Mara nyingi imekuwa inatoa tuhuma nzito dhidi ya serikali. Naamini kuna protocol kwenye jumuiya yetu Afrika Mashariki katika jambo hili. Nyinyi huwa mnafanyaje au wewe unafanyaje kuhakikisha kwamba mambo yanayozungumzwa katika chombo kile mara nyingi, na bila shaka utakuwa umeyasikia, yanasaidia kuleta ustawi wa jumuiya ya Afrika Mashariki kuliko kuvuruga?
Chombo hicho sitakitaja, lakini chombo hicho nadhani wanachofanya ni kitu ambacho hakina spirit ya East Africa. Na unajua mwelevu au nilikuwa nitoe mfano mmoja. Kuna ule mfano maarufu sana. Ukiwa mtu mzima una akili zako, uko mtoni unaogelea, alafu akaja mwenda wazimu akakwapua nguo zako, alafu na wewe ukatoka mtoni huna nguo ukaanza kumfukuza, yeye amevaa nguo afu ameshika na za kwako, nani ataonekana mwenda wazimu?
Unayemfukuza.
Wewe unamkimbiza.
Wewe unayemkimbiza ataonekana mwenda wazimu.
Mm. Mm.
Kwa wakati mwingine unafunika kombe, lakini hatutaacha kueleza usahihi wa mambo kuhusu Tanzania. Chombo chochote ambacho kiko nje ya Tanzania ambacho kimejipa kazi ya kuichafua nchi yetu, kuwadhalilisha viongozi wetu, kampeni hiyo nataka kusema leo haitafanikiwa. Siku moja mtu mmoja haja alinipigia simu akasema, sasa bwana hawa jamaa si kwa nini na sisi tusifungulie bomba zetu? Nikasema bwana, serikali haiwezi kwenda kuwatuma vyombo vya habari wafanye nini na nini, lakini ni vizuri kama kuna mtu yeyote yuko nje ya mpaka wa Tanzania akajua kwamba katika ukanda huu wa Afrika Mashariki nadhani Tanzania itakuwa inaongoza kwa vyombo vya habari imara na vyenye nguvu. Na nasema hivi kwa data, sisemi hivi kwa kubahatisha.
Mm.
Sisi hapa Tanzania leo tuna radio stations zaidi ya 200, vituo vya redio zaidi ya 200. Na mimi nilifanya tathmini. Hata hivyo vyombo, baadhi ya wafuasi wake na watazamaji wake ni Watanzania. Kwa hiyo kama sisi tukiamua to deal na audience yetu, vyombo vyetu vinaweza kuwa na audience kubwa kuliko ya kwao. Lakini ndio lile nilokuambia, hasa na sisi hatuwezi kuwa wenda wazimu.
Kushindana.
Yani hatuwezi, yani sio spirit ya Jumuiya ya Afrika Mashariki tukawa na vyombo vya habari ambavyo vinashindana kuchafua, yani nchi moja inashindana kuchafua nchi nyingine na nchi nyingine inashindana kuchafua nchi nyingine. Katika Jumuiya ya Afrika Mashariki tunazungumza umoja. Unamuona jirani yako ni ndugu yako, ni dada yako, ni kaka yako. Tukianza kujenga utamaduni wa kushambuliana, kudhalilishana, mimi naamini leo hii Oscar, Edo, Haji, Adela, mkiamua kukiamsha hapa patachimbika. Hii Wasafi inasikika kweli kweli, pengine mara 200 ya hicho chombo.
Mm.
Hivi na nyinyi hapo mzibue patanoga hapa. Kwa hiyo kwa wakati mwingine ni busara, ni busara. Unajua na nchi yetu mnajua katika ukanda huu likija swala la busara sidhani kama kuna mtu anatufikia.
Diplomasia hapo haiwezi kutumika.
Na hata kwa diplomasia tuko mbali sana.
Mm.
Hii sio nchi ambayo baba na ndevu, mama na ndevu, mtoto na ndevu, mjukuu na ndevu. Sasa mambo ni shagara bagara. We don't do that. Na hatuwezi kuwa na utamaduni wa namna hiyo.